Kweli ni tumepata mshtuko kwa sababu Irene mimi alikuwa kama mdogo wangu na alikuwa mcheshi, na mbaya zaidi tumekuwa naye Jumamosi, Ijumaa na furaha kabisa. Sasa kwa kweli ni kifo ni fumbo na sisi yote njia yetu ni moja. Kwa kikubwa kila siku inapotokea msiba kama binadamu wa dini zote inatutafakarisha na kutupa alert kwamba tunatakiwa tujiandae muda wote kwa sababu hakuna anayejua siku wala saa. Kwa kikubwa tumuombee Mungu ailaze roho ya marehemu peponi. Amina. Irene ameenda, tutamkumbuka. Ameacha alama kama mbunge kijana, ingawa alikuwa wa kupitia wanawake, lakini ni bado alikuwa mbunge kijana na bado alikuwa anatakiwa atoe mchango kwenye taifa lake. Lakini kazi ya Mungu haina makosa, wote njia yetu moja, na tumekipokea kwa masikitiko, lakini hatuna jinsi, tumempenda, lakini Mungu kampenda zaidi.
Irene amekuwa mbunge mwenzetu tangu bunge hili limeanza, na kwa kweli amekuwa kijana mzuri, ameshirikiana vizuri na waheshimiwa wabunge wenzake, na hata Ijumaa tu tulikuwa naye hapa, na ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatoa michango yao vizuri. Kwa hiyo tumepoteza mtu muhimu sana, na kwa familia ya Mheshimiwa Anna Lupembe tunawapa pole sana, mumewe pamoja na ndugu jamaa na marafiki. Irene alikuwa ni mcheshi, alikuwa mcheshi, lakini kwenye mambo serious vile vile alikuwa anajitokeza, anazungumza yanayogusa kina mama, kwa sababu yeye alikuwa mbunge wa viti maalum, lakini alikuwa anagusa mambo ya vijana kwa sababu hata umri wake ulikuwa bado kijana. Lakini katika maisha ya kawaida alikuwa anaingiliana na kila mtu kwa maana ya kutaniana. Hata Ijumaa tukutana naye hapo akaniita Sabufa. Yaani alikuwa mtu mchangamfu, si mtu wa kujiona, na kwa kweli tumempoteza mtu ambaye tulikuwa bado tunamhitaji.
Ya Mheshimiwa Irene ametutoka kama mlivyopata taarifa. Ni jambo la kusikitisha, tumefanya kazi naye, lakini Ijumaa tukiwa na kikao hapa, tumaliza kikao cha Wizara ya Utumishi, tulikuwa naye anazungumza kawaida, tunacheka naye, na mimi ni jirani yangu tunavokaa pale bungeni, na mara nyingi alipenda kabla hajazungumza alipenda kujadili hoja zake na wabunge jirani zake, na hasa mimi kama mbunge mwandamizi alipenda kuja kwangu kuniuliza, na hata wakati mwingine nikizungumza hata kuchangia bungeni angeweza kuja bila hata kuogopa. Namzidi sana umri, anakwambia hapa hapana, hapa haikuwa sawa. Mnaanza kuzungumza, sema nilimaanisha hiki, asema nimekuelewa au sio sawa. Alikuwa ni kijana mwenye uthubutu wa kuhoji, alikuwa ni kijana mwenye uthubutu wa kuhoji, lakini mwenye kupenda ushauri.